Mambo vipi? Mimi natoka zangu kanisani jamani, natoka kufanya ibada, nimepata nafasi ya kusali. Nimepata nafasi ya kusali kanisa la St. Edmund Diocese of Europe, Church of England. Kwa kweli ibada imekuwa njema, hasa katika kipindi hiki cha siku ya wanawake.
Your destination is on the left.
Amehubiri vizuri sana akieleza umuhimu wa mama. Akatolea mfano wa mwanamke Msamaria aliyekutana na Yesu pale kisimani. Akamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kwa kweli somo la leo limenifundisha kitu kikubwa, na mimi nawatakia heri ya siku ya wanawake duniani, wanawake wote. Na ninawakumbusha wanawake, hasa nyie mama hawa Gen Z, siku hizi mnatakiwa kuzingatia sana malezi. Yaani kama millennials na baby boomers wangelegeza kwenye malezi, tusingepata maprofesa tulionao leo, tusingepata watu wa maana na wa heshima tulionao leo. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa wanawake wote ma Gen Z, jitahidi sana kulea watoto katika njia ziwapasazo, hata watakapokuwa hawataziacha, hata watakapokuwa wazee. Yaani wanawake hasa ma Gen Z, umepata bahati, umepata familia, umeolewa, una mtoto, umezaa, mlee katika njia impasayo, hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake tuzingatie maadili ya Kiafrika, mienendo, nidhamu. Ukimwandaa mtoto mdogo kwa malezi mazuri, atakuwa mzalendo katika taifa, atalinda tamaduni njema na nzuri. Lakini kwa imani yoyote ulionayo wewe, ukimkuza na hiyo imani, atafanya vizuri sana. Kwa hivyo wanawake, heri ya siku yenu hii, muitumie siku hii kulea watoto wenu vizuri na kujitafakari, na mjue kabisa chombo cha malezi katika jamii ni nyie wanawake. Mungu awabariki sana, na mimi nazidi kuwaombea mafanikio zaidi katika malezi na kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Na kazia kwenye ujumbe alioutoa mchungaji aliyehubiri leo katika kanisa la St. Edmund Diocese of Europe Church of England. Ndiyo maneno ambayo ameyahubiri. Na mimi naongeza pia, muendelee kuomba na kufanya malezi mazuri ili tuifanye dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Jina langu ni Mwana Majumui Mamboleo Jackson Mwanuzi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.